Taasisi yetu ya watu wazima nchini lazima ihakikishe inaanzisha programu hizi mpaka ngazi ya wilaya. Maeneo machache sana nchini wamefika ngazi ya mkoa, na tumeona mnatangaza fursa za watu kwenda kupata elimu. Darasa inaitwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, na watu wanapata elimu na wananufaika. Wako wanaokwenda kusoma na kupata elimu inayotaka wao wenyewe kupata na vyeti vya ngazi hizo, kama vile kumaliza kidato cha 4, cha 6. Lakini wako ambao wanakwenda kusoma kwa lengo la kuwa na uelewa tu wa jambo wanalotaka. Programu zote hizi ni za msingi. Sasa zinaishia mkoani. Mkoani sio mahali pazuri sana kuishia, lazima twende wilayani ambako Watanzania wapo. Ukipeleka programu hii wilayani na wananchi wako kule, watapata fursa kujiendeleza. Wako wetu wengi wanataka kusoma, na hili lazima mueleze kwamba unapokwenda kusoma kwenye elimu ya watu wa programu za elimu watu wazima, si lazima usome kwa mujibu wa syllabus ile iliyopo inayokupeleka kuingia kwenye mifumo ya kufanya mitihani kutoka NECTA. Lakini bado na nyie mseme kwamba tunatoa fursa ya watu kuja kusoma yale masomo unataka kuelewa tu, unataka kufanya biashara zako, namna ya kutunza fedha, nenda aje apate mafunzo ya kutunza fedha huko anakwenda kuuza duka lake, lakini sio lazima afanye mtihani. Hivyo hivyo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa huu ndio msisitizo ambao nataka kusisitiza zaidi. Wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, nirudie tena kuhakikisha kwamba madarasa ya MEMKWA yanafufuliwa. Hii inapunguza ongezeko la watu wazima wasiojua kusoma na kuandika, lakini pia tumieni madarasa hayo kuwezesha watu wazima wapate stadi mbalimbali pamoja na stadi za KKK. Halmashauri zote pia zitenge fedha kwa ajili ya posho za walimu wanaojitolea kufundisha kwenye madarasa hayo, lakini pia taasisi yenyewe iandae walimu pamoja na maafisa elimu hao, lakini pia lazima wawe na idadi ya walimu ambao wanafundisha. Sasa hivi tuna vijana wengi tumemaliza vyuo vikuu, wamemaliza kwenye vyuo vya ualimu kwa ngazi ya diploma na certificate, hawajaingia kwenye ajira. Hawa wanaweza kutumika pia kwa taasisi yako kuwa na idadi nzuri tu ya walimu mpaka kwenye ngazi ya wilaya. Wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya wote nchini wahakikishe kwamba kwenye mikoa yao na wilaya zao programu hizi zinakuwepo. Sote ni serikali, taasisi ya elimu ni ya serikali. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli za serikali kwenye mkoa na kwenye wilaya. Kwa lazima pia moja kati ya ajenda yake ni kusimamia uwepo wa madarasa ya elimu, kwanza hamasa kwa watu kujitokeza, na nyie taasisi kujipanga kwa kuwahudumia wanaokuja, ili sasa waliotaka kupata elimu na wamekosa waweze kuja kupata elimu hiyo.
Kwa kuwa elimu ni sekta mtambuka na kwa kutambua kwamba elimu haina mwisho, wizara yangu itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu ndani na nje ya serikali, ndani na nje ya nchi katika kuanzisha na kutoa mafunzo kwa watu wazima wanaohitaji kujiendeleza kitaalamu na kitaaluma katika nyanja mbalimbali, na muhimu zaidi, mafunzo yale yalenge katika kuwawezesha katika maeneo yao mahususi. Lengo ni kuhakikisha kuwa tunaendelea kujenga uwezo wa Watanzania kushiriki kikamilifu na kwa tija katika shughuli za uzalishaji mali na katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Tuko kwenye uchumi wa kati wa chini, tukiendelea kuwawezesha vizuri wananchi, basi tutaweza kufika katika uchumi wa kati wa juu, na hilo ndio lengo la serikali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ane/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.